Thank you, media team. May God bless you.
Pate kubarikiwa.
Thanks a lot for that struggle.
Asante sana.
I know we need a camera, and we shall do how to get the camera. We shall work out the modalities of getting a good camera.
Amen.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The Holy Spirit was revealing something unto us.
Roho Mtakatifu ilikuwa ikiguza jambo kwa kwetu.
That God decided to create mankind in his own image and likeness.
Mungu akaamua kuumba binadamu kulingana na jinsi yako.
After creating everything in the universe,
Baada ya kuumba kila maumbile kwa ulimwengu, kila kitu,
all features, all wild animals,
kila mnyama,
glory to Jesus Christ, all natures under the sea and waters,
utukufu kwa Yesu Kristo, kila maumbile chini ya maji
and the features like the mountains,
na yale maumbile kama mlima, hata kama ni
valleys, all sorts of plants,
na akaumba kila miti
the fruitful plants and the fruitless plants,
na yale inatoa matunda na yale haina matunda,
and every sort of birds were created.
na kila hata ndege zote akaumba.
So God decided to see this,
Mungu akaamua kuona hayo.
that this is not enough.
Hili haijatosha.
Even though I've created all of these,
Hata nimekuwa nikiumba ili vitu zote,
but I must now create a CEO.
ni lazima niumbe mwingine.
I must create a CEO over all the departmentals I've created.
Ni lazima niumbe yale atakuwa mkubwa wa kila kitu.
Imagine even a donkey was created, zebra was created, and lions and lioness, and all sorts of those animals,
Kumbuka hata punda wakaumbwa, hata wakaumba zebra, wakaumba simba na hizo mnyama yote.
leopard, tiger, they were all created.
Akaumba mnyama yote, mmoja ndiye akaumba.
So even birds, hens, they were all created.
Hata ndege, hata kuku zote zikaumbwa, hata nyama chini ya maji, hata samaki chini ya maji.
Fish under the sea. Hallelujah.
Amen.
Every sort of nature.
Yote maumbile na ulimwengu yakaumbwa, na hata maji yakaumbwa.
The land was created. The sea was created. Even the Bible says before everything was created,
Biblia yaeleza kabla kila kitu ya iumbwe,
the world was filled with waters.
na ulimwengu ikajazwa na maji,
And on top of waters, there was a Holy Spirit hovering around it.
na juu ya maji kulikuwa na Roho Mtakatifu ikitembea juu.
So God created everything.
Sasa Mungu akaumba kila kitu,
Even heaven and the entire things in there.
na akaumba mbinguni na kila kitu ndani yake.
And God says that no, still not enough.
Na akasema la, haijatosha, na sasa ni lazima niumbe mwingine.
Now I must create a CEO who will take control of every nature that I've created.
Ni nani atachukua jukumu ya kuangalia, tazama kila kitu nimeumba, na kutoka kwa udongo mpaka ndani ya maji, na kila maumbile ndani yake.
From soil to waters. And every nature in them. He decided to create a CEO.
Kuna mtu mwenye ataumba, na akaumba sio ndio, na akaweka jina lake Adamu.
So the CEO he created yet, and he made his name Adam. And the Bible says after he was created,
Biblia yaeleza baada ya kuumba Adamu,
he laid low a dead body.
na akalala chini kama watu wenye makufa, kama wafu.
Glory to Jesus Christ. And the Bible says, it's when God blew a breath into him.
Amen. Biblia yaeleza. Na hivyo Mungu akapuliza pumzi ndani yake, akafanya hivyo,
God blew a breath into the body who was dead.
akapuliza pumzi chini yake,
And there found life now in Adam.
na ikapata uhai ndani ya Adamu.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
Then Adam had to take his time now.
Alafu Adamu akachukua wakati wake sasa,
And God used to come to pay a visitation to Adam.
na Mungu alikuwa anakuja kutembelea Adamu.
So one time he came and watched Adam lying down.
Siku moja akakuja akatazama Adamu amelala chini.
I believe he found Adam sleeping by then.
Anajua alipata Adamu akilala,
So he found the man dizzy,
akapata kama amesinzia na alikuwa amechoka.
too exhausted. Then God said, there's something missing I've not created.
Na Mungu akasema kuna kitu inakosekana, sijaumba, hawezi endelea hivi peke yake,
He cannot do it alone. Therefore, I will create somebody again.
kwa hivyo nitaumba mwingine tena,
And the person I'll be creating will be a helper to him.
na huyu mwenye nitaumba atakuwa msaidizi wake.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Then God made him to sleep deep.
Na Mungu akamweka akalala zaidi,
And then took some two ribs out of him.
akachukua mifupa mbili ndani yake,
And then he decided to create now, to mold.
na Mungu akaumba tena
To mold an helper. The Bible says molded.
Na sasa akaumba inaitwa chweyo.
Glory to Jesus.
Amina.
So man, who is Adam, was created.
Binadamu yenye ni Adamu akaumbwa.
But Evelyn, who is the helper of Adam, was molded.
Lakini mwanamke anaitwa Eve
She was molded. Hallelujah.
alitengenezwa.
So even if you can see, that's correct. Even if you can see, women are molded. They look beautiful, flowers.
Hata ukitazama wanawake walitengenezwa kama maua.
And that's why men are messing up around with them.
Hiyo ndio sababu wanaume wanawatumia zaidi, kwa sababu walitengenezwa kama maua ili Adamu akuwe na furaha.
Because they were made like flowers to make Adam to be happy. So the Bible says when Adam looked at Eve,
Biblia yaeleza Adamu wakati alitazama Eve
he was very happy and lively.
alikuwa na furaha na akaanza kuishi vizuri, na akakuwa na furaha zaidi ndani yake, na akasema, oh, hili imetoka kwa mifupa yangu.
Too jovial indeed. And said, "Oh, lips of my ribs." Glory to Jesus Christ. Even till date, men are still happy with women.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Hata leo wanaume wanafurahi na wanawake, kwa sababu ilikuwa tangu mwanzo ya kila kitu.
Because it was from the beginning of everything. And then God see that now you can go and take control of the universe.
Na sasa akasema utaenda kuchukua ulimwengu uangalie.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Why am I teaching this?
Kwa sababu gani anafunza haya?
Because what a man wants to do, he found himself not doing.
Yale binadamu anahitaji kufanya utapata ufai.
So they had to be happy, two of them, that way.
Sasa ni lazima mtafurahia wawili.
And at those days, there was nothing like any enmity between them and the animal.
Na ile wakati wa kila kitu walikuwa na upendo.
Even the snake was not biting by then.
Na hata nyoka ingeweza kuuma.
Even Simba was not taking meat from other flesh.
Hata simba haingeweza kuchukua maziwa kwa nyama zingine.
They were not feeding from other flesh.
Hakuna ingine mwenye angeweza kukula mwenzake.
Glory to Jesus Christ. So all animals were friendly.
Tukufu kwa Yesu Kristo. Sasa kile miumbile ama wanyama wote walikuwa rafiki.
And now the two men that created in God's image and likeness were also friendly with them.
Na sasa wanadamu wenye waliumbwa kama Mungu wakawa na upendo kwao.
They were walking together and playing together.
Walikuwa wakitembea pamoja, wakicheza pamoja,
In the garden of gardening, they were enjoying the garden of gardening.
wakitembea kwa hilo shamba wakifurahia.
At times, maybe Adam was sleeping, even putting his head on top of the lion.
Saa zingine Adamu angeweza kulala akiweka guu lake kwa simba.
They were playing around with the leopards.
Wangeweza kucheza hata na leopard.
Even the dangerous called cheetah.
Hata ile mnyama iko na ukali zaidi.
So they were playing together.
Walikuwa wakicheza pamoja.
Then the devil came now to deceive them.
Alafu shetani akakuja kuwadanganya.
The devil decided to deceive the woman who was molded.
Shetani akaamua kukuja kudanganya mwanamke mwenye alitengenezwa.
So even you can see even now, women are more weak at times.
Unaona hata kwa sasa wanawake saa zingine mko na unyonge.
Even Peter taught that in 1 Peter chapter 3.
Hata Petero akafunza hayo kwa Petero wa kwanza 3.
That they are weak.
Wanawake wako na unyonge.
So the devil showed that wickedness.
Na shetani akaona ilo unyonge.
And you know that weakness is an advantage to the man.
Unajua ilo unyonge, hiyo ni nguvu ya mwanaume.
All weakness of women is advantageous to men.
Na ilo unyonge ya mwanamke ni faida kwake mwanaume.
That's why women can leave their homes as ladies and come to live with the man.
Hiyo ndio sababu wanawake wanawacha kwao wanakuja kuishi na mwanamume.
They will leave all their relatives and pick a man to live them with for the rest of their life.
Watawacha watu wa ukoo wao wote. Anachagua mwanaume mmoja wanaishi nao kwa maisha yao yote,
Without going back now again to live to their families where they were.
bila kurudi tena kuishi na familia yao.
Out of that weakness, that's why men have children.
Na ile unyonge yake ndio sababu wengi wako na watoto kupitia hiyo unyonge yao.
Out of their weakness, that's why men are dressing well.
Hiyo ndio sababu wanaume
They are dressing now well.
wanavaa vizuri kupitia hiyo unyonge yao.
Out of their weakness, that's why men had their homes and houses.
Hiyo ndio sababu wanaume wako na makwao, wako na maboma zao kupitia hiyo unyonge yao.
That out of their weakness, men now can feed well.
Wanaume sasa wanaweza kula vizuri
Because they have an helper to carry on the household duties.
kwa sababu wako na msaidizi ya kufanya hilo kazi.
Out of their weakness, men become men on their heart.
Kutoka ndani ya hilo unyonge, wanaume wakawa wanaume kwa roho yao.
Out of their weakness, that's why men become bold enough
Kutoka na ile unyonge yao. Hilo ndio sababu
The men become with the power.
Na hilo ndio sababu wanaume wakawa na nguvu.
When there was no helper, they were restless and powerless.
Kama hakuna msaidizi, hawangeweza kukuwa na hilo nguvu.
But after the power had been given to them, by giving out an helper to them,
Lakini baada ya kupewa hilo nguvu na baada ya kuwapatia msaidizi,
now they become authority and they become with authority and authoritative.
wakaanza kukuwa na nguvu juu zaidi ya mwanamke, na wakawa na wale wa kutoa maagizo,
So now they become authoritative again. Because their mind now is complete.
kwa sababu fikirio zako sawa iko sawa.
They have somebody now to lean on.
Wako na mtu wa kuinamia,
They have somebody now to have a discussion with.
wako na mtu wa kupiga gumzo naye.
Now they can laugh around in that table.
Sasa wanaweza cheka kwa meza yao, wanaweza tafuta nafasi ya kucheza ama kufurahia,
They can take a time to enjoy themselves. Because there is a helper that is given to them by God.
kwa sababu kuna msaidizi walipewa na Mungu.
Hallelujah. So now the world become complete.
Amen. Sasa ulimwengu yanakuja yatosha.
Afterwards, the devil came and deceived them.
Baada ya hayo shetani akakuja akawadanganya kupitia mwanamke anaitwa Eve,
Through the woman called Evelyn. The evil went to Eve direct and told them and asked Eve why they are not eating all fruits in the Garden of Eden.
na maadui akaenda kwa Eve akamweleza kwa nini hawakuli matunda kwa shamba la Edeni.
And Evelyn replied the evil that we were told not to eat the one in the middle of the garden.
Na Eve akamjibu ya kwamba tuliambiwa tusile matunda yenye iko kwa katikati.
And the deceiver said, no, it is not that way.
Na yule mwenye alikuja kumdanganya akasema la, haifanyiki.
So God knew that when you eat that, you will be as clever as them.
Mungu alijua ya kwamba wakikula hilo watakuwa wafanyi kazi.
So at the time you will eat from that fruit, you will become wiser.
Wakati utakuwa ukikula hilo matunda utakuwa na hekima.
So he never just wanted you to be wise enough.
Angeweza kupata mko na hekima zaidi.
And that fruit is too sweet, you better enjoy it.
Na hilo matunda ni tamu, lazima uikule.
The Bible says that they enjoyed that fruit.
Biblia yaeleza walifurahia wakikula hilo matunda.
After tasting the fruit, he decided to take an example to Adam.
Baada ya kuonja hilo matunda, na tena akachukua akapelekea Adamu.
Then when he went to Adam with the fruit,
Wakati alipelekea Adamu na matunda,
maybe he never told Adam what really happened
angeweza kueleza Adamu ni nini ilifanyika na hilo ni matunda aina gani, na wakala pamoja.
and the nature of that fruit. Then they ate it together. After enjoying together that fruit,
Baada ya kufurahia pamoja hilo matunda, macho yao yakafunguka,
their eyes got open and they found themselves now naked.
wakajipata uchi, yale yenye wangeweza kujua.
What they never knew before. Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
Why am I bringing this story?
Kwa nini analeta hili mafunzo?
I want you to know that what you want to do is not what you are doing.
Anataka kueleza ya kwamba yale unataka kufanya si kitu yafaa.
Maybe Adam also wanted to do good.
Adamu saa zingine alitaka kutenda mema, na hata Eva alitaka kutenda mema.
And Evelyn also wanted to do good. Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
So after that they ate.
Saa zingine wakati walikuwa wakikula,
After eating, they found themselves naked.
baada ya kukula wakajipata hawana manguo.
After that, the presence of God came.
Baada ya hiyo Mungu, uwepo wa Mungu ikakuja,
And then they were called, but they were in vain.
na wakaitwa kama hawajui.
They took time to respond to the call,
Walichukua wakati bila kukubali,
which they've been responding at first sight.
na walikuwa wakielekeza ama wakiitwa wanakubali haraka.
So now God called more than 3 times.
Na Mungu akaita zaidi ya mara tatu, hawangeweza kuitika.
But they never responded yet. After responding, Adam began to say that we were naked.
Baada ya kuitika, Adamu akaanza kusema tuko uchi.
And then God asked him, why were you naked?
Na Mungu akauliza sababu gani mko uchi?
Who told you that you were naked?
Nani amekueleza ya kwamba uko uchi?
Or you ate the forbidden fruit?
Na ama ulikula matunda yenye ulikatazwa?
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Then he began to now talk to God.
Wakaanza kunena na Mungu sasa.
Just the woman you gave me,
Mwanamke ulinipa,
who brought the fruit and I ate.
yule mwenye aliniletea matunda nikakula.
As if he was accusing God of having given him an helper.
Ni kama alikuwa anaonea Mungu alimpea msaidizi.
It is still happening till date.
Bado inafanyika mpaka leo,
Because there is a deceiver who is working contrary to how we desire.
kwa sababu ni yule mwenye anadanganya bado anatumia mwanamke.
From the beginning, he has been working so.
Tangu mwanzo amekuwa akitumikia hivyo.
From the beginning of the creation, he has been deceiving.
Tangu mwanzo watu waumbwe ilikuwa ikafanyika hivyo.
Even in heaven, he was deceiving in heaven.
Hata mbinguni alikuwa akidanganya mbinguni.
That's why he was defeated and thrown onto the world.
Hiyo ndio sababu alishindwa akarushwa kwa ulimwengu.
What I want to do, I do not do.
Yale nataka kutenda siwezi fanya,
And what I don't want to do is what I do.
yale sitaki kufanya ndiyo nafanya,
Because there's a spirit working behind your doing.
kwa sababu kuna mioyo inatumikia chini ya kitu unafanya.
There's spirit working behind your doing.
Kuna mioyo inatendeka chini ya vitu unafanya.
If you want to go Want to do the right thing, it will tell you to do the wrong thing.
Haifai. Ukitaka kutenda mazuri, itakueleza utende mabaya.
He told Eve to now to eat from the fruit which is forbidden.
Walieleza Eva ili wakule matunda yenye haifai.
Imagine those many fruits in the Garden of Eden.
Kumbuka kulikuwa na matunda mengi zaidi,
But he told Eve to eat from forbidden fruit.
lakini ikaeleza Eva akule kwa matunda yenye haifai, kwa matunda yenye haifai, ili alipitia kumdanganya.
Just a forbidden one. By deceiving her. That is fruit has a spirit of knowledge and wisdom.
Kuna ile matunda iko na nguvu ya usikivu na hekima.
If you eat, you'll be clever enough.
Ukikula ile matunda utakuwa na hekima na utakuwa na kiwango ya Mungu.
And you'll be the same level with God. Even day to day, the deceiver is still deceiving.
Hata leo yule mwenye anatudanganya bado anadanganya, atakueleza utende mabaya.
He makes you to do the wrong thing. Even if you are in school, you are doing the wrong thing.
Hata kama ukiwa shule unatenda mabaya.
That's why at times you will be at loggerheads with the teachers.
Hilo ndio sababu saa zingine huwezi sikizana na mwalimu.
If you are given an assignment, you don't want to carry out the assignment.
Ukipewa kazi ya kufanya huwezi fanya.
He will tell you that the teacher is too bothersome and many works.
Takueleza mwalimu anasumbua na sisi ni wengi.
As if we have only one subject to do.
Ni kama tuko na mtihani moja peke yake ya kufanya.
It's bothering us with all of assignment every now and then.
Yeye anatusumbua na kufanya mtihani kila wakati.
And pumping many assignments one after another
Yeye anatupea mtihani mingi la kufanya, na hata hawezi zimark vizuri.
without marking it properly. And that is the sound of the deceiver who make you to be at loggerheads with your teacher.
Na ilo ni sauti ya mdanganyifu. Yeye atafanya usisikizane na mwalimu wako.
He will not let you do good
Hawezi fanya uendelee vizuri kwa sababu hataki amani kwako.
because he doesn't want peace in you. He doesn't want you to see you excelling.
Hataki kuona ukiendelea.
He doesn't want to see you prospering.
Hataki kuona ukiendelea.
Even if you are supposed to go to the market, if you go to the market to purchase
Hata kama yafaa uende soko, unataka kwenda soko ununue
the right thing that you are going to sell out, and for sure known that is a demand of a given thing.
vitu sawa yenye inafaa. Lakini unajua kusema ukweli kuna kitu inahitajika.
So you go now to purchase for you to come and sell it out to the people, customer.
Unaenda ili ununue ili uuzie wengine.
He will deceive you to buy the wrong thing out of what you are supposed to do.
Baada atakudanganya utanunua kitu hafai.
He's deceiving even men and women in the houses.
Anadanganya wanawake na wanaume kwa manyumba.
Every now and then he make men and women to be have squabbles.
Kila wakati anafanya wanaume wapigane na wanawake.
He make the couples have squabbles among themselves.
Analeta vita katikati yao, hata kwa familia yao pia, hata kwa watoto wadogo pia.
Even to their family as well. Even to their children, little one. Because what you want to do, the deceiver does not let you do it.
Kwa sababu yale unataka kufanya, yule mdanganyifu hataki ufanye.
In a scenario, you find yourself doing what you don't want to do.
Anakukataza, unatoka kwa kitu yenye inafaa.
And what is right for you to do, you do not do what is right for you to do.
Yale inafaa ufanye, utafanya yale inafaa ufanye.
In every moment you do what is wrong and that you don't desire to do.
Kila wakati unatenda mabaya na ilo yenye haifai ufanye.
And the Bible says that when you do what you don't want to do,
Na Biblia yasema wakati unafanya kile kitu hutaki kufanya, instead ufanye yale inafaa ufanye, kuna mioyo inatumikia nyuma ya hiyo,
instead of doing what you wanted to do, there is a spirit working behind that. And that spirit is a spirit of sinful nature.
na hiyo mioyo ni mioyo ya dhambi.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Many people across the world, they are against the government's demands.
Watu wengi kwa ulimwengu mzima hawataki sheria ya serikali, hawataki kutii sheria ya serikali.
They don't want to obey laws. Even if you go to police stations, even in remand,
Hata ukienda kwa polisi, hata ukienda kwa cell, amina,
glory to Jesus Christ, you will get many people there who are under arrest because they are doing good, they did wrong.
unapata wengi hapo ndani wenye walishikwa, walikuwa wanatenda maovu,
Some have been judged under punishment
wengine wamehukumiwa na wakapewa mahukumu, wakaingizwa kwa jela
and they've been put into jail because they did what they were not supposed to do.
kwa sababu walitenda kitu yenye haifai,
They did what is prohibited in the land of the living.
walitenda kitu yenye iko kinyume ya sheria,
They did what is prohibited in the law of the land.
walitenda kitu yenye haifai kwa ulimwengu.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
So policemen are after them.
Sasa unapata mapolisi wako kinyume yao,
And the court is there with the judge on seated waiting for them.
huwa wanataka kuhukumiwa na jaji.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
Because they were deceived.
Kwa sababu walidanganywa,
They did what was not supposed to be done.
walifanya yale haifai wafanye, wale haifai wafanye, wakafanya kitu haifai.
What was not supposed to be done. They did what is prohibited. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Anything prohibited, even in the family life, even in the family life, anything prohibited has some squabbles out of it.
Chochote yenye haifai, hata kwa familia, hata kwa maisha ya familia, yale yenye haifai iko na vita ndani yake, itafanya ukose amani na familia.
It makes you lose peace within the family. Anything prohibited
Yale yenye
What you are supposed to be doing.
Kwa sababu yale inafaa ufanye, utajipata unafanya yenye haifai.
You found yourself to be doing what you are not supposed to do. And when you do what you are not supposed to do, there is a spirit which is working behind it.
Ukifanya yale haifai ufanye, kuna mioyo inatumika nyuma yao.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
And God himself, God shows that this is the spirit my people are suffering from.
Na Mungu mwenyewe. Na Mungu akagundua ya kwamba ili ndio mioyo watu wangu wanapitia.
That they are ever in sin.
Hawajaingia ndani ya dhambi.
They are not careful about my commands and the decrees.
Hawajakuwa wakifuata maagizo zangu.
They don't want to walk under my commands and decrees.
Hawataki kutembea juu ya maagizo yangu na sheria.
They don't want themselves to dwell in righteousness and holiness.
Hawataki maisha yao iendelee kwa njia sawa.
They don't want to take time and to pay attention to my words and commands.
Hawataki kuchukua wakati na neno langu.
They don't want to take time and pay attention to my words and commands.
Hawataki kuchukua wakati yao kufuata sheria yangu.
And for that, they are doing what they are not supposed to be done.
Na kwa hivyo wanatenda yale haifai wafanye.
And that's why many times they are doing prohibitions.
Hiyo ndio sababu wanatenda vitu zenye hazifai.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
The Bible says that if you do what you don't want to do,
Biblia yaeleza, ukitenda yale hutaki kufanya,
then there's a spirit, a force that is forcing you to do.
kuna nguvu ya mioyo inakulazimisha kufanya,
And that spirit is a sinful nature.
na hilo mioyo ni ya dhambi.
Glory to Jesus Christ. That's why God sat down.
Amina. Ndio sababu Mungu akaketi chini.
He sat down again after sin has become rampant in the whole world.
Akaketi chini tena. Baada kama dhambi imeshinda ulimwengu.
So he decided now, what can I do?
Na akaamua sasa, ni nini nitafanya?
I will destroy these lives.
Nitaharibu ili uzima maisha.
I'll bring a bigger power to the whole world.
Nitaleta maji kwa ulimwengu.
So he told Jonah that you can now make a boat.
Akaeleza Yona, unaweza enda kutengeneza mashua.
And he told Jonah the sizes of boat that is required to be built.
Na akaambia Yona, inafaa utengeneze kiwango fulani.
So Jonah did it under instructions.
Na Yona akafanya jinsi alielezwa.
And then he told Jonah to take every couples of living natures
Na akaambia Yona achukue kila maumbile
and to board them on the boat.
na aingize ndani ya mashua.
After Jonah had done that even to his family.
Baada ya Yona kutenda hivyo na familia yake.
But you know, Jonah was kind enough.
Unajua Yona alikuwa yule mwenye anatina unyenyekevu.
Jonah decided now to call all natures even to come and board.
Na yeye akaanza kuita kila maumbile aje kwa mashua.
But none of them decided, mankind never decided to understand Jonah.
Lakini binadamu hawangeweza kusikiza Yona.
They thought Jonah is quite abnormal.
Walikuwa wanadhani Yona akili yake haifanyi.
He's doing nothing, he's insane.
Ni kama akili yake haifanyi.
So Jonah decided to call them to come and join them in the boat.
Na Yona akaamua kuwaita waingie ndani ya mashua.
But they never listened to Jonah.
Lakini hawangeweza kusikia.
And you know the poor began.
Unajua maji ama mvua yakaanza.
Glory to Jesus Christ. Then God himself came and closed the door.
Amen. Mungu mwenyewe alikuja akafunga lango.
He came and locked down that door of the boat.
Alikuja akafunga lango la mashua.
Then the pour began to be more and more.
Na mvua ikaanza ikazidi ikazidi.
The Bible says water was coming snipping from the ground.
Biblia yasema maji ilikuwa inakuja yanatokea chini.
Oh, they are coming out like offsprings.
Na walikuwa wanakuja kama viumbile.
And the rain was also raining.
Na ilikuwa inanyesha zaidi.
So water under the earth was now coming up
Maji yenye ilikuwa chini ya ulimwengu ilikuwa inatoka juu.
to work in cahoots with the ones coming from top of the skies.
Ili ifanye na yale ilikuwa inatoka juu.
So water did collabo.
Sasa maji ikaungana.
So now it has to be a bigger pond now.
Ilikuwa inakuwa maji zaidi.
Water coming from the ground and some coming from the sky.
Maji inatoka chini, zingine zinatoka juu.
So people had now to rush now for the boat.
Ilikuwa inabidi watu wakimbilie mashua.
So they had now to go and they were knocking and knocking.
Walikuwa wakibisha wanabisha.
Jonah, open, you may open the door for us.
Yona, tafadhali utufungulilie lango.
Jonah, we are dying outside here.
Yona, tunakufa hapa nje.
Can you open the door for us, Jonah?
Tafadhali utufungulilie lango Yona.
The Bible says Jonah will not understand that,
Biblia yaeleza Yona angeweza kusikia hayo, kwa sababu angeweza kuyasikia sasa,
because it was out of his vocabulary. Because God himself with his authority came and locked down the door.
kwa sababu Mungu mwenyewe na maagizo yake ilifunga lango.
So they keep on knocking, knocking. They were knocking and knocking.
Walikuwa wanazidi kubisha bisha,
They kept on knocking and knocking the door of the boat.
walizidi kubisha bisha lango ya mashua,
But Jonah For you.
Lakini Yona akawaeleza siwezi fungua,
Because God himself came and locked it down by himself.
kwa sababu Mungu mwenyewe alifunga mwenyewe.
He locked down and went back with the keys.
Alifunga na akarudi na vifunguo.
Glory to Jesus Christ. And this is what will happen again.
Utukufu kwa Yesu. Hili ndio kitu itafanyika tena.
Where people are not coming to church at the moment or they're supposed to be in church.
Watu hawataki kukuja kanisa wakati sawa.
The time will come whereby they shall rush and will not get the chance.
Wakati itakuja watainuka na watapata nafasi.
Glory to Jesus Christ. The Bible says they cried and they cried
Utukufu kwa Yesu. Biblia yaeleza walilia wakalia mpaka walikuwa wanakufa moja kwa moja, wakafa ulimwengu mzima.
until they were dying one and by one. They died all of the universe except the family that was in the boat.
Familia peke yake wenye walikuwa ndani ya mashua.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Afterward, God decided to sit down again
Baadaye Mungu aliketi chini tena akasema sitafanya fanyia binadamu hivi,
and said that now he will not do this to man again. Because he found himself having killed a lot of men.
kwa sababu alipata wengi walikufa.
Then now he said, now my God, I as God, I will not kill them again.
Na akasema mimi kama Mungu sitawaua tena,
So I will not destroy them again by water,
sitaharibu ulimwengu na maji,
but I will destroy them by fire the time comes.
na nitaharibu sasa ulimwengu na moto.
So what is coming after water is more dangerous than water.
Yale yanakuja baada ya maji iko ngumu zaidi.
If you want to know what is coming afterwards, now God says it will not be water.
Ukitaka kujua yale itafuata, Mungu akasema ya kwamba itakuwa maji.
For that I will make a rainbow to appear
Na sasa ataweka rainbow itoke.
as a remembrance between me and men.
Na itakuwa katikati yangu na binadamu.
So when the bigger pour wants to come,
Wakati itaanza kunyesha zaidi, na sasa rainbow ikaonekana,
then the rainbow appears. And that made God to
na hiyo ikafanya Mungu akumbuke
recall what he had done, he had said by himself.
yale alikuwa amesema yeye mwenyewe.
That he had made his mind that he will not destroy earth again with waters.
Alikuwa amesema ya kwamba ataharibu ulimwengu na maji.
Many days we do see rainbow appearing on the sky.
Kila wakati tukiona rainbow imetokelezea,
To myself, when I see the rainbow appears,
mimi nikitazama hilo imetoka,
I do ask myself that, Lord, you want to destroy the earth again with water?
yeye anajiuliza unataka kuiharibu tena na maji?
Because the Bible says when you want to destroy earth with waters, the rainbow will appear for remembrance.
Kwa sababu alisema, Biblia yaeleza wakati alitaka kumaliza ulimwengu na maji, rainbow ikatokelezea.
So rainbow appears as a reminder to God not to destroy earth and with waters again.
Rainbow ikatokelezea kama mfano ya kuharibu ulimwengu na maji,
Because God saw it that many people had died.
kwa sababu Mungu akaona ya kwamba wengi wamekufa,
So he said that I will now not kill them again like that.
akasema sasa sitawaua hivyo,
But because the spirit of sin is still rampant,
kwa sababu roho ya dhambi bado iko
even if we say that sin is bad, people never understand.
inafanya. Hata ukieleza ya kwamba dhambi ni mbaya, watu hawaelewi.
So Jesus, he decided to bring Jesus in.
Na Yesu akaamua kuleta Yesu.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
Because he so loved the world.
Kwa sababu alipenda ulimwengu.
As this is written in John chapter 3 verse 16.
Imenakiliwa kwa kitabu cha Yohana 3:16.
That for God so loved the world
Kwa sababu Mungu akapenda ulimwengu,
that he gave his one and only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish but have an everlasting life.
akatoa mwanawe wa kipekee, ili yule mwenye ameamini kwake hataafa na atakuwa na uzima wa milele.
God doesn't want us to die out of the sin.
Mungu hataki tufe ndani ya moyo ya dhambi, lakini shetani ni wa uongo, wa udanganyifu.
He knows that there is a deceiver who is working against the well-being of mankind.
Yeye anatumikia kinyume ya binadamu.
That's why God decided to bring Jesus.
Ndio sababu Mungu akaamua kuleta Yesu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
That's why he decided to bring Jesus.
Ndio sababu akaamua kuleta Yesu, ili uamini kwa Yesu,
For you to believe in Jesus and for you to be saved from sins and rampant deceiving.
ili upate kuokolewa kwa dhambi.
Glory to Jesus Christ. The Bible says, for the wages of sin is death.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Biblia yaeleza, kwa sababu mshahara ya dhambi ni kifo.
God does not want us to die in sin.
Mungu hataki tufe kwa dhambi,
That's why he says, for the wages of sin is death.
sababu amesema mshahara ya dhambi ni kifo.
For the wages of sin is death.
Mshahara ya dhambi ni kifo.
I want us to understand this.
Nataka tuelewe hili.
When you are serving sin, as you are serving an evil, there's wages for that.
Wakati unatumikia dhambi, ni kama unatumikia shetani, kuna mshahara ya hayo.
Glory to Jesus Christ. There is no day you will be serving evil without payment.
Tukufu kwa Yesu Kristo. Hakuna siku utatumikia shetani bila malipo.
Even if you are serving company
Hata kama unatumikia kampuni, hata kama unatumikia wale wenye wanafunza,
or you are serving any institution, there is wages that you demand.
kuna mshahara
And the Bible says that once you serve, you are better to be paid.
Biblia yaeleza baada ya kazi ni lazima utalipwa.
For Jesus said that whoever serves is worth to be paid.
Yesu akaeleza yule mwenye amefanya kazi lazima alipwe, kwa sababu mshahara ya dhambi ni kifo.
For the wages of sin is death. So if you keep on doing wrong,
Ukiendelea kutenda maovu, wewe unatumikia shetani
you are serving an evil which is working behind you and forcing you to do bad.
yule mwenye anakulazimisha utende maovu.
The wages of your sins are death.
Mshahara ya dhambi yako ni kifo.
Why do you want to die when you are still young?
Kwa nini unataka kukufa kama wewe ni mdogo?
Why do you want to die before your days of death?
Kwa nini umeamua kukufa kama siku zako bado?
For the wages of sin is death.
Kwa sababu mshahara ya dhambi ni kifo.
I want to put it clearly to the cross of the world
Anataka kukueleza kwa ulimwengu mzima, mshahara ya dhambi ni kifo.
that the wages of sin is death. Why many people are dying while young?
Kwa sababu gani wengine wanakufa wakiwa wadogo?
You can see many people are dying across the world when they are young.
Utaona wengi wanakufa kwa ulimwengu kama bado ni wadogo, kwa sababu mshahara ya dhambi ni kifo.
Because wages of sin is death. Wages of sin is death.
Kwa sababu mshahara ya dhambi ni kifo.
Once you've done for evil,
Mtu atakufa sababu ya shetani.
you are worthy to be paid your wages because you serve them well.
Utapata kulipwa kwa mshahara yako, kwa sababu umetumikia kwa ulimwengu.
The evil is ready to give you your wages because you've been serving an evil.
Shetani yako tayari kukupea mshahara yako, kwa sababu umekuwa ukimtumikia.
He is ready to give you out your wages.
Ako tayari kukulipa mshahara yako, kwa sababu mshahara ya dhambi ni kifo.
For the wages of sin is death. But the gift of God is eternal life in Christ Jesus.
Lakini yale tunapata kwa Mungu ni uzima wa milele.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
When you serve God, there is a gift for you.
Wakati unatumikia Mungu,
This is a gift for you. A reward.
kuna reward unapata.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
If you deserve God, if you serve God, then you deserve, as a gift, you deserve eternal life.
Ukitumikia Mungu unafaa, inafaa uzima wa milele.
And Jesus said eternal life begins from the land of the living.
Na Yesu akasema uzima wa milele yaanza kwa ulimwengu,
Not that it will begin from after death.
si hata utaanza kuipata baada ya kifo,
Or it shall appear after rapture.
ama itakuja wakati Yesu atarudi.
If you serve God, you have a good wages.
Wakati utatumikia Mungu uko na mshahara sawa, na imeitwa zawadi kwa kitabu.
And it is called the gift in the book. That the gift that you deserve
Hilo ndio zawadi inafaa kama mshahara ya kutenda mema ni uzima wa milele ndani ya Yesu Kristo mfalme wetu, kwa sababu unatenda mema, ilo uzima wa milele
as your wages of doing good is eternal life in Christ Jesus our Lord. Because you are doing good, that eternal life will make you live good better in the land of the living.
itafanya uishi mema kwa ulimwengu,
Will make you live free from prisons.
itafanya uishi kabla hujashikwa,
Will make you live free from poverty.
itafanya uishi kama kwa wale wenye wako nao, na hilo itafanya uendelee vizuri kwa ulimwengu, itafanya uendelee vyema kwa masomo yako,
And that will make you prosper in the land of the living. Will make you excel in your education. And it shall be well with your endeavors.
itakuwa sawa na maisha yako yote.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
For the wages of God. For the wages of God, which is the gift of God,
Kwa sababu matokeo ama matunda ya Mungu
is eternal life in Christ Jesus our Lord.
ni uzima wa milele kwa Yesu Kristo, lakini mshahara ya dhambi ni kifo.
But the wages of sin is death. So if you want to die prematurely,
Ukitaka kukufa kama bado wewe ni mchanga,
you can see some are being hit by the vehicle.
unaweza ona wengine wanapigwa na magari, wengine wanapelekwa na maji.
Even some was drawn by waters. Do you know that the Bible says that at times God brings waters to bless the land?
Unajua ya kwamba Biblia yaeleza saa zingine Mungu analeta maji kubariki ulimwengu.
You can get it from the book of Job 37 verse 17.
Ukisoma kwa kitabu ya Ayubu 7:17, utukufu kwa Yesu Kristo.
Glory to Jesus Christ. That God at times brings waters to bless the land.
Mungu saa zingine analeta maji ili abariki ulimwengu.
And at times he bring waters as a punishment to the land.
Saa zingine analeta maji ili tupate kuhukumiwa kwa ulimwengu.
Glory to Jesus Christ. So at times we have waters which will come and appear.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Saa zingine ndiyo maji inakuja na inakuja kutubariki,
But it will come to bless. And there are waters which does not bless.
na kuna maji yenye haina baraka.
Glory to Jesus Christ. But to curse the land.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Lakini inalaani ulimwengu.
The Bible says in Job chapter 37 verse 13,
Biblia yaeleza kwa hilo maandishi,
he brings the cloud to punish men.
analeta ili ahukumu binadamu.
So he brings down poor heavy one that men are dying and the things are being spoiled.
Ataleta maji ili peleke vitu na watu wanakufa,
To punish them out of their sins.
ili watu wapate hukumu kutokana na dhambi zao,
Or to waters with, or to water his earth and show his love.
na ili ajaze ulimwengu Na maji na aonyeshe upendo wake.
So at times he waters the earth just to show his love to men.
Saa zingine anatupea maji ili atuonyeshe upendo wake.
So at times water comes now because those are wages.
Saa zingine maji inakuja sababu hizo ni mshahara.
The wages of sin.
Kuna mshahara ya dhambi.
I want to tell you those are time in Nyakach.
Anataka kukueleza wakati ingine pale Nyakach.
That was this one of my brothers.
Kuna ndugu yake moja
He was planting some rice next to Harambee.
alikuwa ametengeneza vitu zingine karibu na Harambee.
So he was planting other rice plantation at Harambee.
Alikuwa amepanda mchele pale Harambee.
So when waters now come, and many of plants were drawn,
Wakati maji ilikuja na sasa vitu zinapelekwa,
many farms of rices were drawn, but with the ease remain higher.
shamba yote ya mchele zinazama, lakini yake ikakuja ikabaki juu.
Water never reaches the ground of his plantation.
Maji haingeweza kuinua shamba lake.
So he came to harvest and people went barehanded back home.
Alikuja kuvuna na watu wanarudi mkono tupu.
But with him as a man of God,
Yeye mwenyewe kama mtumishi wa Mungu,
God just brought water to bless his farm.
Mungu akaleta maji ibariki shamba lake.
One time a hippopotamus came.
Kuna siku akaenda akaeleza.
So a hippopotamus once came and come to eat all plantations around his farm.
Kuna siku hippopotamus akakuja kukula shamba lake.
So they came and feed around the place.
Zilikuja na zikakula zaidi.
But when they reached next to his farm, the Bible, God says no.
Wakati zilifika karibu na shamba lake, Mungu akasema la.
They eat all of the plantations.
Zilikula zote kwengine.
But now when they reached to his farm,
Lakini wakati ilifika yake,
God directed them to walk away from the farm, not to touch.
na Mungu akazieleza usijaribu kushika.
Not just a touch.
Usishike.
Because God is concerned with your wages.
Kwa sababu Mungu ana ako kwa ndani ya mshahara yako.
The gift of God is eternal life
Zawadi ya Mungu ni uzima wa milele kupitia Yesu Kristo mfalme wetu.
through Christ Jesus our Lord. But the wages of sin is death.
Na mshahara ya dhambi ni kifo.
So if you are committed in doing sin, be sure and expect the wages of death.
Kama bado unatenda dhambi, kuwa na hakika na utarajie mshahara ya kifo.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu ya Yesu Kristo.
Many people are dying every now and then.
Watu wengi wanakufa kila mara.
Some are being fed on by crocodiles.
Wengi wanakulwa na crocodile.
Some are being fed on by hippopotamus.
Wengine wanakulwa na hippopotamus.
Some are being fed by any animals like lions,
Wengine wanakulwa na hata simba.
leopard and cheetah.
Na hata wengine wanakulwa na hyena.
Hallelujah. And why are they dying prematurely?
Hallelujah. Kwa sababu gani tunakufa kama wakati bado?
Because wages of sin is death.
Kwa sababu mshahara ya dhambi ni kifo.
There is death penalty in sin.
Na kuna mshahara kwa dhambi.
But there's eternal life penalty for doing good.
Na kuna uzima wa milele ya kutenda mema.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
We are going to pray.
Tunaenda kuomba.
Hallelujah. For the Bible says that God decided now to send his one and only begotten Son,
Amina. Kwa sababu imenakiliwa. Na Mungu akaamua sasa kutuma mwanawe wa kipekee.
that whosoever believes in him,
Mtu yeyote mwenye ataamini kwake hawezi pata kupotea, hawezi pata kuteswa na dhambi, lakini atapata uzima wa milele.
he shall not perish. He shall not suffer from wages of sin, but have eternal life. Even today, who can go back to the mind and say that today I must take Jesus with me?
Hata leo yule mwenye atarudi kwa maisha yake aseme leo lazima nitaenda na Yesu, leo nitarudi na wewe Yesu, kwa sababu sitaki kuingia kwa mshahara ya dhambi, sitaki kuenda kwa maisha ya kifo, nife kama bado mimi ni mdogo, na maisha yangu ikufe kama bado nateseka.
Today I will go back with Jesus because I don't want to fall in wages of sin. I don't want to go to death penalty. Dying when I'm young, or my future die while I'm struggling. Who does not want to lose his future?
Nani anataka kupoteza maisha yake?
For the Bible says wages of sin is death,
Sababu Biblia yaeleza mshahara ya dhambi ni kifo,
but the gift of God is eternal life through Christ Jesus.
na kupata kwake ya Mungu ni uzima wa milele.
Today you can make a decision and you say, better Jesus for better eternal life, but not an evil.
Leo unaweza chagua mwenyewe na useme Yesu, Yesu uzima wa milele, lakini si maadui shetani, sababu saa zingine nataka kutenda mema, nitapata natenda maovu.
For at times when you want to do good, you found you doing not what you want. When you want to do good, you find yourself doing wrong.
Nikipata kutaka kufanya wema, najipata natenda maovu.
If you want to walk the path of righteousness and holiness, you find yourself walking the path of sin.
Wakati nataka kutembea kwa njia inafaa, najipata natembea kwa njia ya dhambi.
Today, Jesus is still Lord.
Leo Yesu Kristo bado yupo.
The Bible says in Hebrews chapter 13 verse 18.
Biblia yaeleza hapa kwa Ibrania 13,
Hebrews chapter 13 verse 8.
Waibrania 13:8.
Glory to Jesus Christ. The Bible says Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Biblia yaeleza Yesu Kristo ni yule wa jana, leo, hata milele.
He never changes.
Yeye hawezi badilika.
Even today he's
Hata Yule mwenye anahitaji Yesu, ukuje kwa Yesu.
You come to Jesus. If you are thirsty for Jesus, if you are yearning for him, if you are yearning for his wages, if you are yearning for his gifts, if you are yearning for his gift, you want his gift, you feel like having the gift of God, but not the wages of sin.
Kama uko na kiu kwake Yesu, kama uko na kiu kwake, wana kiu kwa njia zake, wana kiu kwa njia zake, kiwa na kiu na zawadi yake, unataka zawadi yake, unataka zawadi yake, hutaki mshahara ya dhambi.
That I want to walk like Jesus, and I want to serve Jesus for the gift of eternal life.
Nataka kutembea kama Yesu, nataka nitumikie Yesu kwa sababu ya uzima wa milele, kwa sababu ya uzima wa milele.
That the gift of eternal life will make everything be well with you, will make you live a healthy life, free from sickness and diseases, will make you live a healthy life, will make you live a healthy life from squabbling to your life, will make you live a healthy life, a healthy life, a easy life, free from sickness and disease, free from affliction.
Mshahara ya uzima wa milele itafanya kila kitu iende sawa, itafanya niishi maisha bora, nitatoka kwa maisha ya magonjwa, itafanya nitaishi maisha bora, itafanya niishi maisha bora. Hakuna maisha ya kupigana kwa maisha yangu. Nitaishi maisha bora, nitaishi maisha bora, nitaishi maisha bora, nitatoka kwa magonjwa na nitatoka kwa mioyo ya kupotea watu.
In the name of Jesus Christ, it will make you live a healthy life, free from oppression, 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 free from oppression.
Yesu Kristo yeye atafanya niishi maisha bora, na itakuwa ninafinywa, sitakuwa nafinywa, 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 kwa sababu mashara ya
For the gift of life, the gift of life is an eternal life through Christ Jesus.
mshahara ya maisha ni uzima wa milele. Amen.
Tell God what you deserve.
Eleza Yesu ni nini unahitaji.
Tell God what is you deserve.
Eleza Mungu ni nini unahitaji.
Tell him what you deserve.
Eleza yeye unahitaji nini.
Anything you deserve from deeper bottom of your soul.
Hallelujah.
Tell God, tell God, speak to God.
Hallelujah.